Sasa leo nataka tukafanye operation na kichwa cha somo kinasema shambulizi la ndoto. Shambulizi la ndoto. Wakati tunapoendelea na somo hili, nataka uelewe mambo yafuatayo. Katika maisha haya tunayoishi duniani, karibu kila mtu, mkubwa kwa mdogo, huota ndoto kila siku. Karibu kila mtu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kusema mimi siotagi. Ni kwamba huwa wanaota alafu wanazisahau zile ndoto. Lakini na watu hawa huota ndoto ama nzuri au mbaya. Hizo zote lazima utakuwa unaota. Na watu wanaota ndoto awe ameokoka au hajaokoka. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba ni uhalisia wa vitu au mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho wa mtu anayeota. Ndoto ni uhalisia wa vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wako wa roho ambavyo vitakutokea na vikawa dhahiri kwenye maisha yako. Sasa kama ndoto ni uhalisia, lazima ufahamu kwamba ndoto huathiri karibu maisha ya kila siku ya mtu. Yaani kuna namna maisha yako yanaathiriwa bila kujua kwa njia ya ndoto, kwa sababu ndoto ni vitu vinavyoendelea kwenye maisha ya kila mtu. Na maisha haya yanaweza kuathiriwa na ndoto kwa namna nzuri au mbaya. Yaani kuna mtu anaweza akaota ndoto na ndoto ikabadilisha maisha yake kwa namna nzuri. Na mtu anaweza akaota ndoto, ndoto ikaharibu maisha yake kabisa. Ndoto. Kuna watu wamekuwa vichaa, lakini mwanzo walianza kuota. Yaani kichaa kilianzia ndotoni. Kuna watu wamekuwa makahaba, lakini chanzo cha ukahaba kilianza kwenye ndoto. Anaota na ndoto huleta matokeo haraka. Yaani unaweza kuota ndoto usiku, ukaamka asubuhi umebadilika. Yaani ndoto inaweza kumbadilisha mtu ndani ya usiku mmoja. Hem, tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 40. Leo tutafanya maombi operation kubwa sana kwa habari ya ndoto mbaya na ndoto nzuri, zote lazima tuziombe. Na utaona nitakapokuwa nikifundisha utaelewa vizuri sana. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40, angalia mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake.
usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi. Hebu angalia, hao watu wameota asubuhi, wameota usiku, na Yusufu anawaijia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Unaona eh? Yaani mtu ameota ndoto usiku, anaamka asubuhi amebadilika. Condition aliyokuwa amelala nayo sio ile aliyoamka nayo. Hii ina maana ndoto zinabadilisha maisha ya watu bila kujua, zinaathiri kwa namna chanya ama hasi. Hebu imagine hao watu wamelala vizuri wakiwa na furaha, wakiwa na amani. Biblia inasema kila mmoja akaota ndoto yake tofauti, na inawezekana walilala kila mtu kitanda chake, lakini wanapoamka asubuhi wanakutana na Yusufu. Yusufu anawaona wamefadhaika, anawauliza, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Yaani jana alivyowaona ni tofauti na anavyowaona asubuhi leo. Unaona eh? Nataka unifuatilie sana, utaelewa sana na hautakuwa mtu wa kupuuza ndoto. Anasema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Hii ina maana hao walikuwa ni watu wenye furaha, wenye amani, waliochangamka. Baada ya kulala na kuota ndoto, Yusuf anawaona tofauti, nyuso zao zimekunjamana, furaha imetoweka, amani imetoweka. Wakajibu wakasema, tumeota ndoto wala hapana awezaye kufasiri. Unaona? Sasa sikiliza, ndoto sio kitu cha kupuuzia. Watu wengi wanaota ndoto alafu wanaamka asubuhi, wanapiga mswaki, wananawa uso, wanapaka mafuta, wanaendelea na shughuli zao bila kuelewa kwamba ndoto inaweza ikabadilisha maisha yako vibaya. Sema amen. Sema kwa sauti ya amen, haleluya. Angalia katika kitabu cha Mwanzo, ndoto ni miongoni mwa mambo yasiyofaa kupuuzwa. Mimi nimeshuhudia maisha ya watu wengi ambao yameharibika, lakini chanzo walianza kuota aina fulani za ndoto, wakafikiri ni hali tu ya kawaida kwamba binadamu huwa anaota, bila kufahamu kwamba ndoto unazoota ni picha ya kile kitakachokupata siku za karibuni. Amen. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 5 na wa 7, akalala akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki yakatokea baada ya hayo. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, na kumbe ni ndoto tu. Emsema Farao akaamka na kumbe ni ndoto tu. Sasa hili andiko hapa, na ndo watu wengi wanadanganyika. Anajifariji, Kuna siku moja nimewahi kuota ndoto mbaya, nikashtuka nimeloa jasho, alafu nikasema afadhali kumbe ni ndoto.